Kwa wale wafuatiliaji wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, jina la Mr. Ebbo itakuwa sio jina geni sana kwao, kwa sababu ni mtu ambaye ameweza kufanya mambo makubwa sana katika industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini hata baada ya Mwenyezi Mungu kumtoa mtu wake, tukawaza nani ambaye anaweza kaja kurithi kiti chake na kuendeleza tamaduni za Kimasai katika muziki wa Bongo Flava na sanaa ya Tanzania. Ilibidi niweze kumtafuta mtu mmoja anaitwa Masai Mmbea. Of course mnamfahamu kama comedian, lakini kuna mengi zaidi ya comedy kwa upande wake. Niko nalo katika Dondoo za Nguruka TV. Naitwa Msagati Julius, ni follow Instagram kama Msagati the Informer. Itakuwa poa sana. Ni aje bro?
Salama kabisa. Rudia jina yako maana hapo umetaja kitu ambaye nimeogopa informer. Ile ya TANESCO.
Sio Transformer, mimi ni Informer, the Informer, say the Informer.
Ni hivyo tu, si ni lugha ambayo amekuja na watu. Hivyo hivyo ni Msagati.
Yeah.
Wewe anaitwa Msagati. Hiyo ingine is not allowed, is the same to me because sio Msiri.
Sio mzuri hiyo.
Eba hiyo hapana, hiyo mmekataa.
Hiyo kibantu tunaikataa hiyo.
Hapana.
Okay.
Informer hapana, hiyo hapana, hatutaki.
Sasa mimi naitwa Msagati.
Hiyo ni sawa.
Hiyo ni sawa.
Hiyo haina shida.
Wewe ni nani?
Mimi ni Masai, Masai ambaye ni mbea, Masai munafiki, Masai sinichi, Masai mukuda. Sisi nimekaa na wasungu akasema you looking like a pimbi. Kwa hiyo wameniongezea jina ingine naitwa Masai Pimbi.
Ni yeye huyo.
Ni mimi. Ebai.
Sawa, okay.
Shetani, umejichanganya leo. Shetani wewe ni mbwa unabweka wuu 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 usiku na mchana. Shetani leo umejichanganya vibaya kabisa. Kila nikitaka kusali kuna kitu unaleta kwenye masikio yangu. Ninasikia tu masikio anasema Otimbi na Tibilio. Leo imekula kwako. Eti sijui ti ti ti. Shie, kanywa na shetani. Ni kitu gani ambaye nimekukosea mbwa wewe? Kila nikijaribu kusali nasikia olomolo ilide. Kanywa na shetani.
E bana, hii leo nataka moyo sana kwa sababu usipokuwa makini unaweza kujikuta unacheka muda wote. Masai, mambo vipi bro?
Salama kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Sawa. Kwa mtu mgeni na kazi zako, maybe mgeni na mitandao ya kijamii kwa sasa hivi, tungependa kufahamu kwanza ni sanaa zipi, au tuseme tu kwamba Masai Mmbea katika sanaa ya Tanzania ni nani?
Bye. Masai Mmbea katika sanaa ya Tanzania. Kwanza ni mwelimishaji, naelimisha jamii. Lakini pia ni mchekeshaji, nachekesha jamii. Lakini pia ni mwimbaji, naimbia jamii. Niko tu huko, yani na ni pia ni mbea, nasuta jamii, nasuta serikali, lakini kwa serikali ni kwa mbali. Kwenye serikali tunasuta kwa mbali. Sana sana tunawasuta wababa wenye nyumba.
Okay.
Ni bai.
Sawa sawa. Ni ipi ilo mtangulia mwenzake kati ya sanaa zote katika kugundua vipaji vyako Masai?
Katika sote zamani nilikuwa naimba. Naingia studio pale noise maker naimba. Yo yo yo, mabobo. Meimba imba tu lakini hamna kitu. DX anaenda pale, DX anasema una kitu. Lakini kitu yako bado iko mbali, lazima mpaka umwagilie achanue. Kwa hiyo wakati anamwagilia akatoa nyimbo kadhaa, akaenda enda, nikasema acha tuweke kitu ingine. Tukaja kwenye kuburudisha, kuchekesha huko ikaenda vya mara moja.
Okay.
Bye.
Kwa hiyo kilichokutambulisha kwa haraka sana kwenye jamii na kwa Tanzania ni uchekeshaji badala ya muziki.
Sio Tanzania, duniani.
Okay.
Hii wasungu anasema inse world. Dunia mzima umejua tu Masai Mmbea kwenye.
Okay.
Bye.
Sawa, tumeona mafanikio yako brother, sasa hivi tuna Masai Records.
Bye.
Wazo lake lilikuwaje mpaka ukaona uje kufungua studio yako? Umeona kwamba urahisishe masuala ya kwenda studio ama ndio serious katika muziki?
Kitu ambaye imesukuma mimi akafanya hii kitu. Mimi napenda muziki. Napenda muziki, napenda sanaa kwa ujumla yake. Kwa hiyo nikakaa nikatafakari nikaona tafanya kitu gani ambaye atafanya kwamba napenda kuinua vipaji ya watu mtaani. Najua wako mtaani vijana wanapenda kuimba lakini uwezo wa kwenda studio hamna. Kuna watu wanapenda kufanya kitu fulani lakini uwezo hamna. Kwa hiyo nikakaa nikatafakari nikaona ndoto yangu ni kumiliki kitu kama hii. Kwa hiyo nikaona wacha nifungue production ya Masai kuja watu wanakuja wanaimba hapa, wanaimba, wanatoa hela, wanaimba, wanatoa hela. Lakini pia tukasema Ukifungua kitu kama hii unatoa ajira.
Kweli.
Kwa hiyo wanakuja maproducer hapa wanapiga muziki mzuri kabisa. Siku ambayo amepita hapa nyuma tumeleta producer mkubwa kabisa, mkubwa tu yule ambaye ametengeneza my number 1.
You mean Liza?
Anaitwa Sesiti.
Okay, Zest.
Alikuja hapa. Lengo ni kubadilisha muziki. Kwanza tunataka tubadilishe muziki wa Arusha. Yaani usiwe tu ni muziki ambao anapigwa hapa hapa itoke iende na nje. Bye.
Lakini Masai, kuna sehemu nitakupeleka, acha kwa kidogo turudi hapa nyuma. Tumeona Aba Classic producer anayefanya mziki, anaimba.
Bye.
Tumekuja kuona kwa Marco Chali the same, si ndio? Na maproducer wengi wakina nani nani wanafanya mziki huko na hivi ni kweli mziki tuseme production ya mziki peke yake inakuwa haisupport sana mtu kuweza kukua kimziki mpaka aje kumiliki studio yake maybe, au producer huwa haulipi sana kuliko mziki?
Kila kitu inalipa kutokana na wewe vile umetengeneza mazingira yako. Lakini sasa kama wewe ni producer alafu bado unaweza kuimba, ni Mungu amekuwekea kipaji, si una flow tu mara moja. Kwa sababu unajua kwanza hii ni siri nakupa. Na wanaume wote ukishakuwa wa kiume usikae tu na kitu moja. Jifuruge furuge, kuna saa lokota mabubu, kuna saa nenda Kilombero, kuna saa toka nenda kapiga hata daladala. Yaani jifuruge furuge tu, hata shetani ambaye anakufuatilia kuna saa sitaki aseme huyu jamaa sasa hivi atakuwa, kwa sababu haueleweki. Unajua mimi watu ukitoa hii Umasai kuna saa najifuruga. Pale utanikuta mahali fulani, utanikuta kwenye bodaboda, utanikuta huku, najifuruga tu. Bye.
Okay. Before nilikutambulisha kama mtu ambaye umedhamiria kuja kuendeleza tamaduni za Kimasai katika muziki na sanaa ya Tanzania kwa ajili ya kuja kureplace nafasi ya Mr.
Ni kweli.
Ebo, bila shaka unamkumbuka.
Bye. Namjua.
Hivi niko sahihi ama niliwaaminisha watu kitu ambacho sio sahihi?
Kuna upande unaweza ukawa uko sahihi, kuna upande unaweza ukawa hauko sahihi. Labda tu mimi niweke sawa nikwambie kwamba sisi tunataka tufanye zaidi ya kwake. Bye. Tunataka tufanye zaidi ya kwake kwa sababu alikuwa haigisi. Alikuwa tu anaimba na alikuwa ana studio Motika Record. Lakini mimi nataka nijifuruge tu kila mahali. Nijifuruge tu, nijifuruge, nijifuruge, niimbe kidogo, niigise sana, niigise kidogo, niimbe sana, yani ni hivyo kila mahali.
Lakini Wamasai mnamisi nini kutoka kwa Mr. Ebo tangu kuondoka kwake?
Na mimi si tu vitu mingi, vitu mingi sana kwa sababu alikuwa anatuwakilisha mzuri kule mjini Dar es Salaam. Alikuwa ukiimba anajulikana. Lakini hata sasa hivi ametutengenezea njia ambayo ni mzuri, yani ukipita mahali fyap watu wanajua Masai imekuja hapa mjini. Bye. Kwa hiyo Mungu, nyie mnasemaga Mungu amlaze mahali pema, na sisi ni hivyo hivyo tunasema Mungu amlaze mahali mzuri kabisa.
Okay.
Bye.
Sawa, Masai nakupata vizuri. Juzi kati hapa kuna posters nilikuwa najaribu kuziangalia kwenye mitandao, ilikuwa imetangaza kama ofa fulani katika studio zako za Masai Records.
Bye.
Tuzungumzie pale, ni kwa nini ulifanya vile na imekuwaje mwitikio kwa vijana wa Arusha kuchangamkia fursa?
Kwanza kabisa tulifanya tutoe ofa kwa sababu tumesema lengo la Masai Record ni kusaidia vijana kuinua vipaji. Inaweza ikawa nikakwambia nimekupiga kwa punguzo la bei. Unajua kama umeenda Dar es Salaam kule wale maproducer wa da ni wa moto. Bila 400,000 600,000 hujafanya audio. Kwa hiyo kama mimi nimemleta hapa nyumbani, anakuja anafanya nyimbo kwa punguzo labda 200,000. Tayari kuna punguzo ambaye nimekufanyia pale. Producer mkali anakuja anakutengenezea nyimbo ambaye haijazoeleka mjini. Arusha tunajua tuna yale manyimbo zetu. Lakini mtu ametoka Dar akaja na mikitu yake mzuri kabisa, akagonga akafanyaje. Ilikuwa ni support kwa watu wa Arusha kwamba Sesiti on the beat. Unajua moja moja record.
Yep.
Ni ya kwake. Sasa ametoka kule kote amekuja kufanya hapa, ni heshima, ni kufanya kitu ambaye ilikuwa ni ya tofauti. Bado tuko kwenye ile ile punguzo ya 50%. Kuna vijana ambao walikuwa unajua sio kila mtu anaweza akaelewa kitu ambaye unafanya. Kuna wale ambao walikuwa wanauelewa, walichangamkia ile fursa mara moja. Kuna mtu kama Dani Star amekuja amefanya nyimbo, kuna Jeff Ryder amefanya kazi, kuna vijana wawili wa Masai Record ambao wanasimamiwa na Masai Record wamefanya kazi. Kuna dadangu mzuri kabisa anaitwa Nana. Eba amekuja amepiga ngoma. Kwa hiyo wale ambao wako wengi ambao wamekuja, wale ambao wamekuja wamefanya kitu mzuri. Lakini Sesiti ameondoka, studio haifungwi. Kuna producer ambaye ni Wazungu anasema panyanet. Hapa hapa. Bado yuko tunafanya kazi. Lengo la Masai Record sio kufanya tu ile kazi kimazoea kama watu wanavyofanyaga. Kwamba unarekodi kiapo unapewa kazi yako kiapo, hapana. Tunataka msanii akija kurekodi Masai Record, nyimbo iende redioni, nyimbo itembee kwenye mablogu makubwa, yani nyimbo iwe ni kubwa, studio iwe kubwa, producer awe mkubwa na msanii awe mkubwa.
Ndio.
Bye.
Na ukijaribu kupima mpaka sasa hivi hatua yako umefikia katika level gani, kwamba je, unafikia malengo yako?
Kuna dada mmoja huyu anaitwa Nana alinipigia simu akaniambia, Masai, najua kuna hali ambayo unapitia ni ngumu. Nikamwambia ni kweli. Ni kwa nini alisema? Kwa sababu watu wa Arusha, kuna sio wote, kuna baadhi wanategemea labda Masai ataanguka na pua. Kwa hiyo sasa hivi wamekunja sura namna hii. Wao wamekunja alafu Mungu amekunjua. Kwa hiyo ni mwendo wa kuseleleka tu ni fya. Watajijua wenyewe.
Hakuna kurudi nyuma.
Hamna, wasungu anasema never give up. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba kuna, unajua shida ya mtoto kutembea ni kunyanyua mguu. Sasa huyu Masai amenyanyua mguu na ameshaanza kufanyaje? Kupiga hatua. Kwa hiyo ni mwendo tu wa kuseleleka moja kwa moja.